Mwanzo 15 mstari wa kwanza imeandikwa, baada ya mambo hayo neno la Bwana likamjia Abraham katika njozi. Biblia imeandikwa, nitakulinda na nitakuwa ngao yako. Lakini Abraham anamuuliza Mungu, utanipa nini? Maana uzao hujanipa. Naye Mungu akamjibu, nitakupa uzao kama nyota za mbinguni. Naye Abraham akaamini neno lile aliloambiwa na Mungu. Naye Mungu alivyoona Abraham kaamini neno lile, naye akalifanya kuwa la haki kwa Abraham. Haki haikwendi kwa kila mtu. Kuomba sana bila kuamini hakukupi haki. Pale utakapoamini neno la Mungu ndipo utakapopata haki yako. Kama unaamini leo, biashara yako itakombolewa, kazi yako itainuliwa, ndoa yako itaponywa, elimu yako utavuka. Amini naye Mungu atalifanya jambo hilo kuwa haki kwako. Abraham alimwamini Bwana, naye akamhesabia jambo hilo kuwa haki kwake. Ukiamini jambo linakufanya unapata hatimiliki ya jambo hilo. Ukiamini uzima, utapata hatimiliki ya uzima. Ukiamini amani, utapata hatimiliki ya amani. Ukiamini kazi, utapata hatimiliki ya kazi. Abraham alitiwa moyo na kuambiwa usiogope. Kuna vitu ambavyo umekuwa ukiviomba, leo majibu yake utayapata. Hayo ni baadhi ya maneno yaliyotamkwa na Nabii Nico katika ibada iliyofanyika wiki hii. Nilikuletea kipindi hiki ni mimi Irene Sanga wa Niuweza TV.